Viwanjani hii leo ikiwa tayari ni Mei 4 mwaka 2022. Jina langu ni Moses Mohamed na kama ilivyo kawaida hapa ndipo penyewe unakopata taarifa nyingi sana za kimichezo. Na tuanze moja kwa moja mshike mshike viwanjani kwa kuiangazia NBC Premier League. Nikwambie kwamba vinara wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club wamelazimishwa suluhu na Ruvu Shooting katika mchezo wa ligi kuu uliochezwa leo jioni katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Matokeo hayo sasa yamewafanya Yanga wafikishe alama 56 kileleni mwa msimamo wa NBC na kuendelea kutengeneza mazingira mazuri ya wao kutoa ubingwa mbele ya mabingwa watetezi Simba ambao wenyewe wana mchezo mmoja mkononi huku wakizidiwa alama 13 na vinara hao wa ligi kuu Yanga. Kwa upande wao Ruvu Shooting wenyewe wamepanda nafasi moja juu kutoka nafasi ya 14 kwenda nafasi ya 13 wakiwa na alama 22 mkononi. Baada ya mchezo kumalizika katika uwanja huo wa Lake Tanganyika, makocha wa timu zote mbili walielezea kile ambacho wamekiona katika mchezo huo.
Naweza sema kama kila mechi iko tofauti. Leo tumeingia kwenye approach yenye kucheza mpira, lakini nyuma tukaona kama uwanja hauruhusu sana kucheza mpira. Tukaamua kipindi cha pili tukabadilisha, lakini naweza sema kama tumekosa bahati, tumepiga kwenye mwamba mara pili kipindi cha kwanza. Tumekosa opportunities kadhaa kwenye kipindi cha pili. Tunaenda kwenye kiwanja cha mazoezi, tujipange tena kwenye mechi ya kufuata.
Matokeo haya mfululizo ya sare yanatishia ubingwa ambao nyinyi mnaukimbilia kwa sasa.
Naweza sema kama tungariki fasi nzuri, lakini sisi wenyewe tunapaswa kufanya nguvu, tuhakikishe kama mechi ya kufuata tunarudi kwenye njia ya kupata pointi tatu.
Ya, nimefanikiwa lakini kwa asilimia 50 kwa sababu sioni tatizo la goli ambalo tumefunga. Labda kitaalamu baadaye tutaangalia labda kulikuwa kuna kosa gani, lakini sidhani kama kulikuwa kuna kosa kwa sababu nilikuwa niko mbali, lakini naona kama ilikuwa goli halali. Lakini niseme tu kwamba tunaheshimu maamuzi ya mwamuzi, basi tunapokea matokeo kama hivi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vijana wamejitahidi pamoja na kwamba second half kumeonekana na long range, lakini wameweza kucontain. Kwa hiyo nashukuru Mungu kuweza kupata hiyo pointi moja.
Umewafahamu Yanga kwamba wanatumia nafasi za pembeni kupenya, kuingiza mashambulizi yao, na ukamtumia Abraham Musa katika nafasi ya kushoto katika safu ya ulinzi. Unaweza kusema kwamba mipango yako imefanikiwa?
Ya, kwa ujumla sisemi kama imefanikiwa sana kwa sababu bado tulikuwa tunachelewa kuunganisha mbele. Lakini kwa ujumla niseme kama asilimia 60 hivi tumeweza kufanikiwa kwa sababu tulijaribu ku cut down maeneo mazuri ya kwao, na ndio maana utaona kwamba wachezaji mahiri kama kina Ntibazonti Kasinani wametoka kwa sababu tuliwapa pressure, hatukuwapa time ya kuweza kudisplay. Kwa hiyo tulikuwa tuna na strategy ambayo tumeifanya na nashukuru wachezaji wameweza kukamilisha na tumeweza kupata hiyo point moja, kwa sababu timu ya Yanga ni kubwa na ina uwezo mkubwa wa kuweza kupata matokeo popote pale.
Hii ni mechi ya sita, ushindi mechi moja tu, na nafasi mliokuwepo katika msimamo wa ligi inaonekana kama hali ya kuporomoka daraja inawanyemelea. Hofi?
Ni mchezo, ni matokeo, lakini sisi tutapambana, bado tuna nafasi kubwa ya kuweza kufanya vizuri. Tukimaliza mechi hii sasa tunarudi, nadhani tutakwenda kucheza na Simba, alafu tena tunajipanga tena kucheza mechi za nyumbani. Na sisi tutajitahidi kutumia nafasi za nyumbani tuweze kupata point, kwa sababu timu hazijatofautiana sana. Ukiweza hata leo tumepata point moja, lakini imetupush kidogo. Kwa hiyo nisema tukiweza kupata point tatu na timu yangu kama unavyoiona, tukiweza kupata point tatu, naamini kabisa kwamba tutatoka pale tulipo, tutakuwa katika nafasi nzuri.
Makocha wa vikosi vyote viwili, Cedric Kaze, kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia Charles Boniface Mkwasa Master, kocha mkuu wa klabu ya Ruvu Shooting. Nao mashabiki wa kandanda mkoani Kigoma wamezungumzia matokeo ya suluhu ya Ruvu Shooting dhidi ya klabu ya soka ya Yanga. Taarifa zaidi na mwenzetu Jacob Ruvilo.
Kwa sababu mimi kama mshabiki wa Yanga matokeo yameniumiza nafsi, kwa sababu nilikuwa na pointi 12 za kumshinda Simba. Jana alivyo draw mimi kwa tagia leo nishinde ili nimshinde niwe na pointi 15. Sawa. Kwa kuwa nime draw leo nimekuwa na 13 ila bado. Kwa hiyo matokeo sikuhesabu bado, sababu kila mechi siko tu finali. Lakini uzembe tulioleta kwa hii mechi ya leo. Lakini kama mshabiki wa Yanga nimeumia nafsi, tena nafsi nimeumia kweli yani.
Mimi kwa kusema kweli nimehuzunika, lakini jambo la msingi ambalo ninaliangalia ni pointi ambazo tumeshashinda wapinzani wetu. Kwa hiyo kwenye swala la ubingwa wao wenyewe tushawaacha mbali, hawawezi wakatufikia kwa moto tulionao, wenyewe tu wanafahamu hilo.
Mimi kama mshabiki wa Yanga lialia kabisa. Matokeo ya leo hasina budi kuyapokea kwa sababu matokeo ni matatu: kushinda, kudraw au kufungwa. Sisi tumepokea matokeo ya draw, tumechukua pointi moja, sio haba katika mechi hii. Jinsi Yanga ilivyotuaibisha, hatuna sababu ya kuicheka Simba kabisa. Yaani sio mechi kama hii hapa kwa Kigoma, sisi kudraw ni Yaani leo inaniuma, mimi nimetoka Kongo kuja kumuona Mayele ateteme. Ananiaibisha. Mimi narudi nyumbani tu bro.
Hatukuweza kuwa na mashabiki wengi kwa sababu jambo la kwanza bei ilikuwa kubwa na mechi hii ilikuwa ni ya Ruvu Shooting. Lakini cha pili, Yanga waliingia kwa kudharau mechi, aliyakuwa nini picha haiko vizuri, wakacheza kikubwa zaidi. Mwisho wa siku ndio hivyo wametokea kuwa draw.
Huo ndio mtazamo wa mashabiki, unaweza ukasema wachache waliojitokeza hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Wengi hasa wale wa Yanga kama hawaamini kile ambacho kimetokea. Kutoka hapa uwanja wa CCM Lake Tanganyika Kigoma, Jacob Ruvilo, Azam Sports.
Tukiachana na Yanga sasa tuangazie mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Simba ambao wamekiri ugumu wa kutoa taji msimu huu, huku wakisema nguvu zao wanaelekeza katika kombe la shirikisho la Azam Sports na wanawataka watani wao wa jadi Yanga ili wawapasue katika hatua ya nusu fainali. Mabingwa hao watetezi wa kombe la Azam Sports Federation watavana na Pamba FC ya Mwanza kwenye mchezo wa robo fainali. Pamoja na hayo, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali amesema kesho wanaingia kambini kujiandaa na mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Ruvu Shooting.
Tumerejea leo kutoka Mtwara ambako tulikuwa na mchezo wetu Lindi dhidi ya Namungo, na bahati mbaya matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu, tukiambulia sare ya bao 2-2. Baada ya kurejea, wachezaji wamepewa ruhusa ya kwenda kusalimia nyumbani, kwenda kupumzika kidogo na kumalizia Eid al-Fitri, na kesho rasmi watarejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo unaofuata dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo taarifa rasmi kwamba kikosi kitarejea kambini siku ya kesho kwa maana ya Alhamisi kwa ajili ya kambi ya kumvaa Ruvu Shooting.
Sare ya 2-2 na Namungo, ukitazama hali ilivyokuwa uwanjani ni kama mashabiki wengi wa Simba waliingiwa na ubaridi, wengine wakisema ubingwa basi, hawaoni tena kama kuna nafasi, maanake gap linazidi kuwa kubwa dhidi ya Yanga. Ninyi kama uongozi mnao kauli gani? Mnaamini ndoto ya kutetea ubingwa kwa mara tano ipo ama ndo basi tena?
Tumekuja kupata sare dhidi ya Namungo, manake ni kwamba nafasi ya ubingwa inazidi kuwa finyu kwa upande wetu Simba Sports Club. Lakini kama timu kubwa tunawajibika kufanya nini? Tunawajibika kuhakikisha kwamba michezo yote ambayo imesalia tunashinda. Simba hata ikicheza mchezo wa kirafiki ni lazima ipate ushindi. Ikipoteza huo mchezo ama ikipata sare huo mchezo unaumiza nyoyo za watu. Kwa hivi sasa tunacheza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mashabiki wetu wanafurahi, hata kama haitokuwa ni kwa sababu ya ubingwa, lakini ukishinda, ukipata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wote ule, kwa hivi sasa mashabiki wa Simba watafurahi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wetu, tupate ushindi. Isifike mahala ukakosa ubingwa, lakini vile vile ukaumiza mioyo ya watu. Unaweza ukakosa ubingwa, lakini watu wakikaa pembeni wakasema yes, msimu huu tumepambana lakini tumezidiwa.
Baada ya mechi ya watani wa jadi, Bernard Morrison akizungumza na vyombo vya habari alisema ubingwa haiwezekani tena, watajaribu kushinda na kuwapatia wanasimba ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Unabaki kwa mtazamo wa Bernard Morrison au ni mtazamo wa timu kwa ujumla? Manake na mchezo wa robo fainali dhidi ya Pamba na atakayekuwa mbele yenu ni Young Africans ambao ni watani wenu wa jadi. FA ndo malengo pengine mengine makubwa mmeyaweka kwa hafla baada ya kuona huku kwenye NBC Premier League mambo yanayea.
Target yetu msimu huu ilikuwa ni kuchukua mataji matatu yote ambayo tunawania, kwa maana ya Kombe la Mapinduzi, Ligi Kuu ya NBC pamoja na Kombe la Shirikisho la Azam Sports. Mapinduzi tumewin, tumechukua Kombe la Mapinduzi. Ligi Kuu ya NBC ngoma ni ngumu ngumu kweli kweli, ni lazima kila shabiki wa Simba akaelewa hivyo. Lakini kombe la shirikisho la Azam Sports hapa bado kweupe, hapa bado pabichi. Yoyote atakayekuwa bora katika mechi tatu za mwisho ndiye ambaye atakwenda kuchukua ubingwa. Kwa sisi kama Simba Bado tumewekeza nguvu kwenye ligi kuu ya NBC, lakini nguvu zaidi tunawekeza kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports, na huo ndo mfumo wa maisha ulivyo. Kuna wakati inakulazimu uwekeze nguvu kwenye mahala ambapo una nafasi kubwa ya kwenda kupata mafanikio. Kwenye kombe la mashirikisho, kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports kuna nafasi kubwa ya Simba kwenda kuchukua kombe hilo. Kwa hiyo akili, mawazo, nguvu yetu yote tunaelekeza kwenye kombe la shirikisho. Tumalizane na Pamba, tumnyoe mwananchi, alafu tuingize tu finali tuchukue ubingwa. Na itakuwa msimu huu tukichukua kombe la shirikisho la Azam Sports, Simba ndio itakuwa timu ambayo imepata mafanikio zaidi msimu huu kuliko klabu nyingine yoyote.
Tumalizie hili, watani wanasema mmechoropoka. Mei 30 wanasema wangewapasua, lakini mmeshangilia sana sare na ilikuwa ni furaha kubwa mno kiasi kwamba kama mmeshinda ubingwa. Wakasema ninyi FA wanawasubiri na wanajua mnakuja, wanataka kuwapasua. Una ujumbe gani kwao?
Walimaliza dakika 90 bila kupiga shuti hata moja golini, no shots on target. Ni Yanga pekee ndo anaweza kumaliza dakika 90 duniani pasina kupiga shots hata moja golini. Ni inasikitisha kidogo. Yani ile mechi hata tungeamua kuwatoa wachezaji wetu wote akabaki Inonga na Manula peke yake, bado wasingeweza kupiga shoot hata moja na wasingefunga goli hata moja. Ni timu ya kawaida sana Yanga Afrika, ni vile tu Mungu amewafungulia hivi sasa wanaongoza kwa hilo gap la points, lakini wao wanasema sisi wametukosa. Tunasema sawa, sisi tulikuwa na mashuti mawili golini kwao, wao hawakuwa na hata moja golini kwetu. Tutakutana Arusha kwenye azimio la watani. Nikuhakikishie tu kwamba hii mechi ya Aprili 30 ilikuwa ni ya ligi, inakubali sare. Mechi ya ligi kuu, mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports hakuna sare. Tutacheza hata siku mbili mpaka tumfunge Yanga.
Mchezo wa nusu fainali wa kombe la Azam Sports Federation, Ahmed Ali ameupachika jina akiuita Azimio la Arusha, ambako iwapo Simba watawafunga Pamba FC ya kutoka Mwanza watakutana na watani wa jadi ambao tayari Yanga wameshatinga hatua hiyo ya nusu fainali. Mimi ni Moses Mohamed, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hapa hapa. Asante kwa kuendelea kuchagua Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Moses Mohamed. Nikwambia kwamba mkoani Ruvuma katika uwanja wa Maji Maji kesho itakuwa ni vita ya kuwania alama tatu kati ya wenyeji wa Mbeya, kati ya wenyeji wa mkoa wa Mbeya, Mbeya Kwanza wakipambana na wenzao wa jeshi la magereza Tanzania Prisons. Mwenzetu Mawazo Mwaijengo anaripoti kutoka huko Ruvuma.
Ni mazoezi ya mwisho haya ambayo siku ya leo wanayafanya timu ya Tanzania Prisons ambayo imefika hapa mkoani Ruvuma kwa ajili ya kuwakabili wenyeji wake Mbeya Kwanza. Ni dabi ambayo imehamishiwa hapa manispaa ya Songea ikisubiriwa kwa hamu. Ikumbukwe kwamba timu zote hizi mbili ni kufa na kupona, kwa maana ya kwamba ziko pale chini zikitafuta namna ya kujinasua kushuka daraja katika msimu unaokuja. Lakini siku ya leo mapema kulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari ambapo makocha wa timu zote mbili lakini vile vile manahodha wa timu zote mbili wamepata nafasi ya kuelezea mchezo wa kesho ni mchezo wa aina gani na wamejipangaje kuelekea mchezo wa kesho.
Sisi tunatakiwa tupate pointi 3. Kwa hiyo tunaangalia mechi inayokuja mbele yetu. Kwa hiyo kesho tunacheza mechi hapa, tunachukua pointi 3, tunatoka pale tulipo tunasogea kwa sababu ligi bado inaendelea.
Huko nyuma baada ya kupata matokeo sio mazuri, tulikaa chini na mwalimu mkuu kupitia mwalimu wetu mkuu Patrick Odhiambo na kujaribu kutatua matatizo muhimu. Kama unavyojua hapo mwanzo tulikuwa na shida kwenye sehemu ya umaliziaji, tulikuwa na shida kwenye sehemu ya ulinzi. Kwa hiyo kikubwa tumetatua matatizo ndani ya uwanja wa mazoezi na ndio maana tunaona tunapata matokeo mazuri.
Ni kweli tupo kwenye nafasi mbaya, lakini kila mchezaji anampa morali mwenzake na kuhakikisha siku ya kesho tunachukua alama tatu na kutoka sehemu ambayo tulipo. Mashabiki, mimi na cha kusema, naomba waje kwa wingi. Hii timu yao kama wanavyoona, na tuna kampeni kubwa katika uwanja wa nyumbani, lazima alama tatu zibaki hapa hapa.
Hii ni dabi ya mkoa au ni dabi ya nyanda za juu kusini. Kwa ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri, ni mechi ambayo itakuwa na mvuto kwa sababu kila mmoja ana uhitaji.
Wao wana uhitaji na sisi tuna uhitaji. Kwa sisi kama wachezaji wote tunajua umuhimu wa mechi ya kesho.
Zinasubiriwa dakika 90 siku ya kesho kama ulivyowasikia makocha na manahodha wa timu zote mbili kwamba ni mchezo ambao utakuwa ni wa kukamiana, lakini ni wa kufa na kupona kwa sababu wote wanataka ushindi wa pointi 3 muhimu. Lakini wakati huo huo chama cha mpira mkoa wa Ruvuma wametangaza kiingilio kwamba itakuwa ni shilingi 3,000 kwa mzunguko mzima, lakini alikadhalika VIP itakuwa ni shilingi 3,000. Kutoka ndani ya uwanja huu wa Majimaji uliopo hapa manispaa ya Songea, ambapo kwa siku ya leo Tanzania Prisons wanafanya mazoezi yao ya mwisho kabisa kuelekea mchezo huo. Mimi ni Mawazo Mwejengo, Azam Sports.
Dabi hiyo ya nyanda za juu kusini, Mbeya Kwanza wakiwa wenyeji dhidi ya Tanzania Prisons. Kuambia kwamba wanajeshi wa mpakani Biashara United kesho saa 10 jioni wataivaa Dodoma Jiji katika mchezo wa NBC Premier League utakaochezwa katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Timu zote mbili zimezungumzia maandalizi yao kuelekea katika mtanange huo.
Tumejiandaa kwa kutosha kuhakikisha kwamba kesho tunapata ushindi na tumefanya training. Nadhani wachezaji wote wako tayari na wako salama. Tutakosa baadhi ya wachezaji tu katika mchezo wa kesho ambaye ni Shebi Shaban Daga, tutamkosa Joran Mgoveke, lakini pia kuna Rajab Kanyolo ambao wote hao ni majeruhi, lakini waliobakia wote wapo tayari kwa mchezo wa kesho. Tunatambua mchezo huo una umuhimu wake, na ukiangalia table jinsi ilivyo na ugumu wa ligi kwa ujumla, na sisi tupo ugenini, kwa hiyo tumefanya kile ambacho kinachowezekana ili kuhakikisha kwamba kesho tunapata ushindi na kuhakikishia kwa shabiki pamoja na wana Dodoma tumekuja kupambana kwa sababu tunaiheshimu biashara.
Uongozi wa klabu ya soka ya Geita Gold umeridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa uwanja mpya wa mpira wa miguu unaojengwa katika eneo la Magogo mjini Geita ambao umefikia asilimia 75 mpaka hivi sasa. Uwanja huo wa kisasa unaokadiriwa kubeba mashabiki 15,000 ukikamilika utaongeza chachu ya kukua kwa soka na kuongeza mapato ya timu na halmashauri ya Geita. Mwenzetu Esther Sumira kutoka huko Geita ana taarifa zaidi.
Uwanja huu wa kisasa unaendelea kujengwa hapa mkoani Geita umeamsha fikra tofauti juu ya timu changa na hata kongwe zinazoshiriki michuano ya ligi mbalimbali hapa nchini. Matazamio na imani ya uongozi wa halmashauri ya mji Geita ni kuona uwanja huu unaanza kutumika msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2022-2023.
Uwanja wetu una awamu za ujenzi. Awamu tulionayo ni awamu ya kwanza tunaita, ambayo unaona wameshazungusha ukuta na sasa hivi wanajenga jukwaa moja ambayo tunaita VIP, ambako chini yake kuna vyumba vya kubadilishia nguo kwa mujibu wa taratibu za FIFA zilivyo. Awamu ya pili itakayokuwa inafuata ambayo pia tutaianza mwaka huu, tunapanua majukwaa, tunaendelea kuongeza tena majukwaa. Ukiangalia jukwaa lililopo ni ile la VIP ambalo lina uwezo wa kuchukua watu 1,000 waliokaa. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba awamu ya pili tunapanua majukwaa, tunajenga majukwaa mengi zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba awamu ya pili walau.
Kila laheri mkoa wa Geita katika jitihada hizo za kuendelea kukuza soka mkoani humo. Katika hatua ya kuinusuru kushuka daraja timu ya Ndanda FC ya Mtwara inayoshiriki ligi ya Championship, uongozi wa timu hiyo umewaomba mashabiki na wadau wa soka ndani na nje ya mkoa wa Mtwara kutoa mchango wao ili kuweza kufanikisha mahitaji ya timu hiyo, ikiwemo gharama za safari ya mchezo wake wa nje ya mkoa wa Mtwara. Mwenzetu John Kasembe anaripoti kutoka huko Mtwara.
Ikiwa imebakisha michezo yake mitatu, Ndanda Football Club imejikuta bado ina wakati mgumu kifedha, hali inayomlazimu katibu wa timu hiyo Selemani Kachele kuwaomba wadau kunusuru hali hiyo.
Kwa hiyo tunaomba wadau wajitokeze ili kuisaidia hii timu ili iweze kufanya vizuri kwenye hizo mechi zilizokuja. Kwa timu ilivyo, mimi ninavyoona, tumeenda kucheza mechi mbili ugenini, tumefungwa moja, moja tumetoa sare, lakini kwa timu namna inavyocheza hata mechi hiyo ya Fountain Gate kama tukiandaa vizuri inaweza kupata ushindi. Ni timu ina mazingira magumu kabisa kwa sababu hata chakula yani inakula kwa shida, lakini tumebakiza mechi tatu. Tunaenda kucheza hiyo mechi ya away moja ambayo tunacheza na Fountain Gate, Afu tutarudi kucheza mechi mbili za mwisho hapa hapa. Tutacheza na Ken Gold, afu na mechi ya mwisho ni ya IF. Kwa hiyo tunabidi tushikamane, tushinde kwenye hizi mechi, walau kwenye hizi mechi tatu tushinde mechi mbili ili timu ibaki ligi daraja la kwanza, ili mwakani tujipange ili timu yetu ipande ligi kuu.
Wakati hali hiyo ikiikabili timu hiyo, bado imeendelea kuwafurahisha mashabiki wake kwa kuicharaza Mwadui FC mabao 4-0, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara.
Dakika 30 maridadi kabisa za kwangu mimi na wewe ndani ya Mshikemshike Viwanjani zimetamatika hivyo kutoka katika stori hiyo ya mwenzetu John Kasembe kutoka kule mkoani Mtwara. Hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha Mshikemshike Viwanjani. Tukutane tena kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi ni Moses Mohamed.